Tunaendelea na habari kuwa kwa miaka sasa Kenya imekuwa ikishuhudia mashambulizi yanayoaminika kupangwa na wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab au vikundi vilivyo na uhusiano nao. Shambulizi ya hivi majuzi kabisa likiwa lile la mkahawa wa Dusit D2 eneo la 14 Riverside ambalo liliwaua watu 21. Na sasa katika hatua za kukabiliana na mashambulizi kama haya mara kwa mara, Rais Uhuru Kenyatta juma lililopita alitia sahihi sheria ambayo itahitaji chembe za DNA na maeneo ya Wakenya wote kuwa katika data za maafisa wa polisi. Lakini je, hatua hii itaweza kuimarisha hali ya usalama nchini? Mwanahabari wetu Kate Silale ana kina cha taarifa hii.
Hali ya usalama nchini kwa miaka sasa imekuwa ikikumbwa na changamoto kutoka kwa makundi ya kigaidi yakiongozwa na wanamgambo wa Al-Shabab, jambo linaloelekeza Wakenya wengi kupoteza wapenda wao, kando na wengine kupata majeraha mabaya. Mashambulizi ya kigaidi yalianza kushuhudiwa nchini mwaka 1998 baada ya wanamgambo wa Al-Shabab kushambulia ubalozi wa Amerika nchini uliokuwa katikati mwa jiji la Nairobi. Jambo hili lilielekeza Kenya pamoja na mataifa mengine ya bara hili na hata ulimwengu kuamua kuingia nchini Somalia iliyoaminika kuwa ngome kuu la Al-Shabab kudhibiti mambo. Kwa kujaribu kushinikiza wanajeshi wa Kenya kutoka taifa la Somalia, wanamgambo hawa waliendelea kutekeleza mashambulizi zaidi, wakilenga maeneo yenye idadi kubwa ya watu. Shambulizi kubwa la hivi majuzi baada ya mashambulizi ya duka la Westgate na lile la chuo kikuu cha Garissa ni shambulizi la hoteli ya Dusit D2 ambapo watu 21 walipoteza maisha yao. Shambulio hilo likionyesha wazi jinsi hali ya usalama nchini inavyoendelea kujaribiwa. Hata hivyo, shambulizi hilo linazidi kuibua masuala chungu nzima, jinsi wanamgambo hawa waliweza kuingia katika hoteli hiyo na vilipuzi, licha ya kuwepo na walinda usalama na hata kamera za CCTV karibu kila mahali eneo hilo. Ikiwa ni karibu majuma matatu sasa tangu shambulizi hilo kutokea, Rais Uhuru Kenyatta ametia saini mswada wa sheria ambayo itawezesha serikali kutumia katika kukusanya taarifa mbalimbali za kibinafsi za Wakenya wote. Maelezo haya yakiwa ni pamoja na maelezo ya chemichemi za DNA na maeneo yao ya kuishi kwa kuhamasisha watu kuhusu hali ya usalama nchini. Japo kuwa ni wazo nzuri, Wakenya wameibua hisia pinzani kuhusiana na swala hii.
DNA hata ikifanywa ni nini wana target sana sana? Wanataka kutafuta ni nani anakaa hapa na ni nani ni yule. So kuna watu wengine ambao watafika hiyo. Kuna wengine watakaa lakini hiyo kitu nataka ndiye atafikia. So kama hiyo ndio nafikiria ni security, mimi sioni kama itasaidia.
And I don't have an issue with that because we are Kenyans. And if truly you have nothing to hide, you must be ready for even DNA or other tests because there's nothing we are hiding. We want to be open and we want to support the government so that they can be able to know each and every citizen, where are you, where were you born?
Washikadau mbalimbali hata hivyo wamepinga pendekezo hilo, huku wakidai ni kinyume cha sheria kwani hakuna mswada wa kulinda data nchini.
Correct a DNA, there has to exist a DNA data protection law. We do not have that law. I have told you this, simple.
Wakili wa sheria Wainaina Ndung'u anahoji kuna njia bora ya kuimarisha usalama kando na kutumia njia ambazo zinakiuka haki za wananchi za faragha.
We still have a non. Today we are living in a world of technology where hackers can access information about people which can be used for different things. It can be manipulated and used in a crime scene.
Mwezi wa Septemba mwaka 2016, serikali ya Kuwait ilijaribu kutekeleza sheria sawia na hii, lakini mwaka mmoja baadaye mahakama ya taifa hilo ikapinga sheria hiyo, huku wakidai ilikiuka vipenge 30 na 31 ya katiba ambayo inalinda haki ya uhuru wa kibinafsi na faragha. Wakati huo taifa la Kuwait ndilo lililokuwa taifa la kipekee kote ulimwenguni kutaka kutumia sheria hiyo katika kupambana na ugaidi. Lakini mbona twazidi kuwa shabaha ya wanamgambo hawa? Na je, shambulio la hivi majuzi na mlipuko wa Jumamosi iliyopita katika barabara ya Latema inajaribu kuwapa Wakenya onyo? Tuzungumza na mtaalamu wa usalama Byron Adera ambaye anatueleza mengi kuhusu yanayostahili kitekelezwe zaidi.
This is a lot to do with one, coordinated effort. You don't just fight war and win it if you are very disjointed. There's a lot of moving parts that perhaps are not Being very, very effective at the end of the day.
Byron anashauri kuwa kuna mengi ambayo yanahitajika kutekelezwa kulinda mipaka hadi kuipa usalama kipaumbele nchini.
There's got to be a lot of maintenance of momentum and operational tempo in order to increasingly kill the reservoirs of the terror elements, or for terrorists to come in to just willingly get guys. So are we playing our part as the citizens well? Or when things are really crazy like they are now, are we doing more to make our country more safer and secure?
Haya yote yanaonyesha wazi kuwa kuna haja ya kuweka kila kitengo kuendeleza hali ya usalama nchini. Licha ya mikakati ambazo zimewekwa na serikali katika kupambana na ugaidi, ni wazi kwamba mengi yahitaji kufanywa ili kumaliza visa vya vijana wa humu nchini kujiunga na wanamgambo wa Al-Shabaab. Kate Silale jijini Nairobi.